Nilikuwa nataka niwaulize kwanza swali hawa wachambuzi wetu tulionao hapa.
Mm.
Hii ndo ndani ya 18 ni segment pekee ambayo inahusiana na michezo.
Yes. Mm.
Wachambuzi wamekuwa na tabia, wanasubiria mechi ichezwe ndo waende wakamkosoe kocha.
Mm. Nabi.
Kwamba pale amemweka Aziz Ki nini pale angefanya hivi na hivi. Sasa tunaomba, hichi ni kipindi kikubwa, inawezekana Nabi anasikiliza.
Mm.
Oscar na Edo Kumwembe, mtuambie kwa nyie muono wenu Yanga mnavyoijua, vikiwekwa vyuma gani pale, au sio bwana, vikianzishwa vyuma gani na vyuma gani vikaingia sabu, tunachukua pointi 3 hapa kwa Mkapa. Oscar. Wow.
Edo.
Mwisho wa unafiki ndo hapa.
Ngoja nimjibu huyu. Swali lake ni rahisi sana kama anafuatilia mpira.
Mm.
Na huyu anafuatilia kwa sababu ya mzee wa kubeti.
Mimi na beti.
Kwa sababu ya kubeti. Kwenye mpira wa kisasa hizi timu zetu zinaweka wachezaji wana nafasi sawa, wanakaribiana kwa ubora. Kitu ambacho siku hizi huwa tunakosoa ni kwamba labda alichelewesha sabu au tunamkosoa mchezaji mwenyewe aliyepangwa kwa kutocheza vizuri. Kwa mfano Yanga wana timu nzuri sana ambayo wachezaji wengi sana wanakaribiana uwezo, ingawa bado wana key players. Kwa mfano kipa na Mayele hauwezi kuacha nje. Wengineo siku wanaweza wakaamka na siku mbaya tukakulaumu kocha kwa nini umechelewa kumtoa, au mchezaji mwenyewe akawa anakosa mabao ya wazi, alistahili kuanza lakini ndani ameleta uzembe.
Asa wewe ndo Nabi, tupangie kikosi ambacho kwa wewe unavyojua Yanga. Tuambie kuanzia kipa mpaka forward wa mwisho kabisa mfungaji. Wewe ungekuwa Nabi, ungeanza na kikosi gani?
Tuende kwanza kwa yote
Nilioga maana huo ndo unafiki wa mchambuzi. Nakwambia lengo lake ni kwamba kwa nini ameanzisha vile? Kwa nini msiwe mnatoa maoni kabla ya game?
Eh.
Makocha wanasikiliza na wenyewe wanaunganisha na utaalamu walionao, wanaangalia na nguvu ya mazoezi, wachezaji kwenye mazoezi, wakiangalia na pointi zenu, wakiunga wanapata kitu kizuri. Mnasubiri kukosoa.
Ni rahisi Baba Levo. Kwenye mpira huu wa kisasa, issue sio wale wachezaji 11. Kinachoangaliwa zaidi ni majukumu ambayo wanapewa.
na utimizi.
Siku za nyuma alikuwa anawekwa mtu anaambiwa huyu ni mlinzi wa pembeni kulia. Lakini siku hizi ni majukumu badala ya position. Unanielewa?
Mm.
Nakuelewa.
Mechi ambayo Yanga alicheza dhidi ya Rivers United, pasi mbili za magoli zilipigwa na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mm.
Ni mlinzi huyu. So siku za nyuma alipaswa kukaa pale kuhakikisha kwamba analinda. Lakini mpira wa sasa uko kwenye majukumu. Kwa hiyo haiishi tu kwenye kutaja watu.
Mm.
Unaweza ukawataja watu 11. Unaweza ukamtaja Mayele aanze. Ngoja tumtolee mfano.
Mm.
Ukamtaja Mayele awe mchezaji wa kikosi cha kwanza. Halafu mwalimu akamwambia, sikiliza Mayele, nataka uishie kwenye dimba tu la katikati, usiende kokote. So Mayele ataanza, lakini hautoona impact yake kama mshambuliaji kutokana na majukumu ambayo amepewa.
Lakini wakati mwingine Oscar, kabla hujamalizia, Nabi anaweza akapanga kikosi kutokana na USM Alger anavyohisi watacheza, ambacho asingeweza kukipanga kutokana na Rivers au Marumo walivyo.
Konye hamnaga maoni kabla ya game, mnasubiria game ichezwe ndo mwanze kuongea ongea.
Swali lako ni zuri. Hata kocha mwenyewe kuna vitu anavibadilisha baada ya game kuanza kuchezwa.
Kwanza Mm.
Alikuwa anafikiria hivi, game haikwenda hivyo, kuanzia dakika ya 15 akasema tufanye hivi. That's a football.
Ingawa kuna kosa moja ambalo kocha wa Yanga Nabi analifanya.
Mm. Mm.
Halizungumzwi kwa ukubwa kwa sababu timu inashinda.
Mm.
Wataalamu wa mchezo wa mpira wa miguu wanasema timu inayoshinda huwa ibadilishwe.
Mm. Okay.
Nabi kwa Tanzania ndiye kocha anayeongoza kwa kubadilisha kikosi chake pengine kuliko kocha mwingine yoyote.
Mm.
Oscar na
Nao kwa sababu anashinda,
Mm. Ndio maana hamna malalamiko.
watu wako kimya.
Kimya. Mm.
There's no way. Unamsikia Edo wakati anataja wachezaji wa Yanga, amemtaja Mayele na kipa Diarra.
Mm.
Maana yake hawa ndio wachezaji wenye uhakika kwenye kikosi cha kwanza.
Huo ni unafiki wa Edo. Nyie mjue tu.
Lazima kama mwalimu walau aende 75% ana timu. Then 20% mpaka 25 inaweza ikawa inabadilika. Nabi kikosi labda ni 20%.
sasa Oscar, hapo na wewe ndipo unapokosea kwa sababu moja kubwa.
Sikosei, haya si maoni yangu nayatoa.
Ni maoni yako.
Na mpaka mpigane hapa.
Lakini tunafanya comparisons.
Mm.
Nimwambie Oscar Pase, Anitajie kikosi cha Manchester City kitakachoanza finali na Inter Milan. Yaani nazungumzia kwamba hata Guardiola hujui kama ataanza na Grealish au Foden. Hujui kama ataanza na Mahrez au Silva.
Edo, umeniuliza wewe unatoa majibu.
No.
Mimi nimewauliza hamjibu.
Kwa sababu ngoja twende kwenye ile ile asilimia.
Nitajie afu bet.
Si nilisema walau 75% ya kikosi cha kwanza lazima kiwe kinajulikana. Sawa. Ederson ataanza. Sawa.
Si mambo si hayo sasa.
Ilkay Gundogan ataanza.
Twende kwa
Twende Yanga.
Ngoja.
position.
Turudi Yanga, amekimbilia Man City.
Nasi kamuuliza.
Sasa nimeuliza Man City.
Twende Yanga. Usilete unafiki Oscar bana.
Alafu atataje first eleven Oscar huwezi kuanza kipa ukataja kiungo.
Tutajie kikosi. Wewe kama nabi, wewe kama nabi. Eti wewe kama nabi tuambie kama tumekupa Yanga Jumapili tarehe 28 tunataka ushindi wapige aja.
Twende.
Tuambie hiyo 75% ungetupangia vitu gani ili wa Tanzania waone uwezo wako wa kupangilia timu. Tuone haya mambo mnayachambua, mnayajua au mnasubiria timu ikosee ndio mpige makelele?
Nimesema hivi.
Timu ni ya kisasa.
Shida kubwa ya kocha wa Young Africans ni kutokuwa na kikosi cha kwanza. Haizungumzwi ni kwa sababu timu inashinda. Na kwa bahati mbaya kwenye mpira wa Tanzania watu huwa wanadhani timu inayoshinda mechi haikuwa na mapungufu. Sawa. Ndio maana Edo akaja na hoja kwamba hata Pep Guardiola anaenda kucheza fainali, huwezi ukajua kikosi chake kinachoanza. Kamwambia 75% ya kikosi cha kwanza mwalimu anapaswa kuwa nacho. 20%, 15 zitakuwa zinaongezeka accordingly. Ndio maana akaniuliza nitajie kikosi cha Manchester City ambacho kinaweza kuanza. Nikaanza kumtajia kwa sababu sina tafuta 75%.
Haraka haraka.
Halafu uniambie kama
Haya,
Cha
wachezaji hawana
twende.
Yanga vipi?
Haya, hapo hapo kwenye
Mwache twende.
Anaanza Ederson.
Ederson.
Sawa. Atakuja Kevin De Bruyne.
Gundo.
Atakuja Gundogan. Sawa. Atakuja Haaland. Ataenda Walker. Ataenda John Stones.
Oscar hapo kashajivuruga.
Nani nimemvuruga?
Johnston.
No, nataka niambie kwamba hapo Rodri hayupo, Mahrez nani Silva hayupo,
Wote kawatoa, wameweka sabu.
Wewe unajua the problem is, yani unaniuliza swali
wala Grealish.
Alafu anataka ajibu yeye.
na ukitegemea mimi nilete majibu yako yani.
Ujibu anayoyataka yeye.
Pep Guardiola anafanya rotation, lakini karibu 70% ya kikosi chake kiko pale. Kuna rotation kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Unapaswa kuwa na first team, then unafanya rotation kutokana na mzigo mkubwa ulioko mbele, ratiba na umuhimu wa matches zenyewe, rotation itafanyika. Lakini Young Africans kuna rotation kubwa mno ambayo inafanyika kiasi kwamba hakuna jambo gumu kama kuambiwa kutaja kikosi cha Yanga nani ataanza mechi dhidi ya USM Alger.
Sasa Oscar, hapo hapo kwenye kikosi cha Yanga tunaambiwa Khalid Aucho hata kuwepo.
Ndio.
Italeta athari yoyote?
Kwangu mimi Khalid Aucho ni plus and minus. Awepo asiwepo, Yanga iko salama. Msimu huu Yanga wamecheza michezo mitatu ya kimataifa dhidi ya Real Bamako, Khalid Aucho hakuwepo, Yanga kashinda. Wamecheza mechi dhidi ya TP Mazembe, Khalid Aucho, Yanga wakashinda. Mechi dhidi ya Rivers United, Khalid Aucho hakuwepo, Yanga wakashinda. Ni mchezaji mzuri, lakini ni aina ya mchezaji ambaye akikosekana huoni impact ya moja kwa moja kama ambavyo anaweza akakosekana Mayele, akakosekana Diarra, akakosekana Bangala, hata Aziz.
Aziz Ki.
Kwangu mimi ni mchezaji mzuri, lakini anaweza akakosekana na Yanga bado
Sasa
Wewe unamjua Aziz Ki wewe?
ikaendelea kusalia kuwa salama.
unasikia sasa kujibu hilo swali, hata wewe unakosea kwenye Aziz Ki.
Huyu Oscar vipi huyu?
Wachezaji wawili muhimu zaidi Yanga ambao hawajawahi kuwa kwenye rotation kwenye mechi yote muhimu ni Diarra pamoja na Mayele. Wengine wote wameingia kwenye rotation. Na kujibu issue ya Aucho, Aucho kama hayupo au kama yupo, mbadala wake ni nani na yupo kwenye first team? Na kuuliza hilo swali.
Nifikiri wewe ndio unaelezea. Kumbe unaniuliza swali.
Yaani mimi nilichokuwa nakuelezea.
Kuna si, ndio swali, ngoja ngoja, si ndio swali umeuliza.
Yaani
Pale Yanga kwenye midfield yuko Yannick Bangala, yuko Mudathiri Yahaya, yuko Abubakari Salum Sure Boy.
Yaya Boy
Hawa wote wanaifanya Yanga kuwa salama zaidi Pale ambako kunakuwa kuna absence ya Khalid Aucho.
yuko imara zaidi.
Ndio maana nikasema Khalid Aucho ni mchezaji mzuri, lakini kwa namna anavyo offer mchango wake kwenye timu na aina ya wachezaji waliopo kwenye eneo ambalo yeye anacheza, akiwepo Yanga iko salama, asipokuwepo Yanga iko salama.
Ya.
Kwa hiyo hamna wachambuzi wetu tulionao hapa kwenye ndani ya 18 hawana ushauri wowote kwa Nabi. Wamemwachia kama professional yake.
Swali lako na kujibu vizuri.
Mshaurini sasa.
Kuna chanya na positive.
Ni waoga nyinyi, nishawajua.
Mimi nataka mimi na ushauri kwa kocha wa USM Alger
No, yani mimi najibu la hiki. Kwenye modern football nakwambia Baba Levo, timu nyingi ambazo ni bora sana hazina first 11 inayokaririka kichwani. Yanga kwa Tanzania, ukienda Man City kwa Uingereza. Yaani ulioikariri wewe kichwani, hiyo haipo. Wachezaji wengi ni bora na wanaofa kitu tofauti, ingawa ni mchezaji mmoja. Mudathiri anagongana sana pengine kuliko Khalid Aucho. Wanachofanya makocha sasa hivi, hii mechi kuna watu wanakimbia sana huku pembeni. Namweka Kibwana, simweki Lomalisa.
Yeah.
Ingawa Lomalisa ni bora akiwa na mpira kuliko Kibwana. Kwa hiyo ni modern football, watu wanaofa vitu tofauti. Huyu Aucho siku moja Yanga alipoteana pale, akaingia yeye, alitibu kila kitu. Alitibu kila kitu. Na hamna mchezaji ambaye anaofa possession nzuri katika Yanga kuliko Aucho.
Bana, sisi tumeweka hela zetu upande wa Yanga anashinda. Nabi, nisikilize mimi, hawa unajua ni watu ambao wanaogopa kujifunga ili baadaye waje wachambue. Sikilize nikwambie nani, Nabi. Niwekee Morrison Kiberenge huku, huku niwekee Kisinda Kiberenge. Hapa katikati niwekee Mayele, niwekee na Aziz Ki. Umeona bana? Hapo mbele raha nitakuwa nimeiona. Huku niwekee Mdasiri. Mdasiri ndio pekee na muamini moja kati ya watu ambao anakaba mpaka kimvuli. Kipa niwekee Diara, wala sina wasiwasi yoyote. Huko kwingine utajua mwenyewe unavyofanya. Lakini kuokoa hela zangu niwekee viberenge wawili huku na huku, huku Kisinda, huku Morrison, hapa katikati niwekee Aziz Ki, niwekee na Mayele, au niwekee ule mtoto nani ule Clement Msiza yule ambaye Mzize.
Mzize.
Niwekee Mzize hapo mbele na uhakika 100%. Kama huku nyuma tutafungwa 10 na hawa watafunga 10 zingine 11.
Kwa hiyo hapo mtakuwa mmetoa ubingwa.
Tutakuwa tumechukua ubingwa tukiwapiga
Yaani huku zikifungwa 10 na nyinyi mkifunga 10.
11. Sisi tukiwapiga 11 na kule kwa tukaenda tukawafunga 10 kwa 11, tumechukua faida.
Kigoma bado mnafungana hivyo?
Ngoja
Kigoma bado mnafungana hivyo?
nikukumbushe tu. Mechi ya mwisho ambayo Yanga alicheza na USM Alger kule Algeria, Yanga alifungwa 4-0.
Yes.
Nakukumbusha tu kwa sababu mwanadamu wakati mwingine ameumbiwa kusahau.
Na wewe mjibu haraka haraka kwamba sio Yanga hii.
Nakukumbusha, wewe ni ndugu yangu.
Ugenini walifungwa.
Ye mwenyewe kashasema hiyo alikuwepo Nabi.
Wewe ni ndugu yangu yani. Nabi hakuwepo.
Sasa unatuelezea vitu gani?
Anayefungwa sio Nabi, inafungwa Yanga.
Hapana, mpira sasa hivi umesema mwenyewe, sasa hivi ni modern, ni akili ya kocha anavyoangalia game na kila kitu. Yanga tumeshinda mpaka hapa tulipo. Nataka nikuhakikishie, nimewapeni kazi ya kutoa maoni, nilikuwa nimewatega, lakini nilikuwa najua namna ambavyo mioyo yenu imejaa unafiki. Hamwezi kumshauri kocha mapema, mnasubiria baadaye. Tukutane, mimi nakwambia Jumatatu tutakutana hapo kwenye jana na leo kwenye 18. Unajua Nabi kwa nini alimwanza hivi? Kwa nini ukusema mapema ili kama kuna point achukue?
Aya, umeshasema.